Shika dada mmoja akaomba, nikamfanyia maombi nyumbani kwake, nikakuta amepanga Biblia kwenye kitanda chake. Version ya Kiswahili cha kisasa anailalia, Kiswahili cha kawaida cha Kimvita anailalia, Kiswahili cha Kingazija analalia, New King James analalia. Nikamwambia vipi? Akasema mapepo ili asije lazima nilalie neno. Sikiliza, kwa kulala na Biblia haitakusaidia kupata mibaraka, ila kuisikia sauti ya Mungu inayopatikana kwa wewe kusoma Biblia. Nini maana ya kusikia sauti ya Bwana? Kulingana na mwanazuoni anaitwa Sagat, sharti la kupokea baraka ya Kumbukumbu la Torati 28 ni utii. Utii katika muktadha wa vitu gani? Mithali 3:1-10 anasema kutii sheria ya Mungu. Mithali 3:2-1 anasema hapa ni kutii amri zote za Mungu bila kuacha hata nukta. Ukizitii zote utapata mibaraka ya Mungu. La pili ni kuwa na rehema na kufuata kweli yote, yaani kuwasamehe wote wanaokukosea kwa mujibu wa neno la Mungu. Tatu ni kumtumaini Mungu badala ya kuamini zaidi uwezo wa akili zako, mvuto wako, heshima yako, kiwango chako cha maisha. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe katika njia zako. Ndugu wanaTUCASA, tunaishi katika jamii ambayo imeharibika sana sasa hivi. Yani hata akija kaka yako, dada yako, mchungaji mwenzako, uruhusu alale na watoto wako. Na si kwamba ana tabia mbaya, hofu imetawala. Mimi nina watoto watatu wakubwa, Precious, Prince na Isaac. Akija mgeni vyumba havitoshi, nalala nao chumbani, maana hofu imekuwa kubwa. Na hii hofu haiwakumbi tu watu wengine, hata Waadventista wa Sabato. Nataka niwaambie wanaTUCASA, huwezi kuishinda hii dunia kwa kutegemea akili zako, kwa kutegemea uwezo wako, kwa kutegemea elimu yako. Tutashinda majaribu ya dunia hii na kuwa hata watu wa kutoa zaka na sadaka, endapo tutaruhusu akili zetu zitawaliwe na akili kubwa iliyoumba akili yako, na akili hiyo kubwa ni ya Jehova Yire, Yesu, neno aliyekuwapo akaumba ulimwengu. Nne, ili upate mibaraka ya Bwana, isikie sauti ya Bwana na kutubu dhambi zako. Watu wengi tunacheza cheza na dhambi, na ni Waadventista wa Sabato, na unataka uwe CEO wa kampuni, lakini na unatoa zaka, Mungu nisaidie niwe CEO wa kampuni, ili hali ndani ya gauni lako umevaa magodoro ili uwe na shape, umevaa godoro alafu uwe CEO wa kampuni. Umewahi kuona CEO wa kampuni anavaa magodoro ili awe na wowowo? Mungu hawezi kushusha mibaraka kwa mtu anayejimodify. Ili upate mibaraka, achana na magodoro. Na wapo Waadventista wanaovaa magodoro. Mungu atusaidie tubadilike. Na hata shela za mabibi harusi wengi wa Kiadventista, amekaa hapa vizuri, ni godoro, alafu unategemea Mungu akupe mibaraka. Na sasa wameboresha, wameleta magodoro ya zamani ilikuwa ni kubinjua matiti, sasa hivi yanaonyesha saa 6. Vipo vigodoro vinaonyesha chuchu zimesimama hivi. Huwezi kupata mibaraka ya Bwana hata ukimtolea dhabihu kwa kujimodify. Baki jinsi ulivyo. Na ni nani aliyekwambia Mdada mrembo lazima hapa awe mkubwa hapa, awe na wowowo, awe mkubwa hapa. Nani aliyekuambia kwamba wembamba hawaolewi? Nani aliyekuambia wafupi hawaolewi? Tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Hata kama meno yako nje, baki hivyo hivyo. Hata kama ni mwembamba kama kijiti, baki hivyo hivyo. Hata kama huu mguu mmoja mfupi umeingia ndani, mwingine mnene, baki hivyo hivyo. Tunao wanaume wanaoongozwa na Roho wa Mungu ambao hawaangalii mguu wako, wanaangalia kitu kingine tofauti. Usitegemee Mungu akupe nyumba nzuri, akupe mafanikio mazuri kwa sababu tu ya kumtolea zaka na sadaka. Kutoa zaka na sadaka inaambatana na reformation ya maisha yako, mabadiliko, transformation ya maisha yako. Ishi kama Mkristo, rudisha zaka na sadaka, mwambie Bwana, nasubiri kushinda vita yangu. Mheshimu Bwana kwa mali yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Kwa muhtasari, kulingana na fungu hili, kuisikia sauti ya Bwana huhusisha kutunza amri 10 za Mungu, kusamehe kabisa waliokukosea, kumtegemea Mungu kwa kila hatua. Kama hadi sasa hajajibu maombi yako, kumbuka, ajibu au asijibu, yeye anabaki kuwa Mungu. Endelea kumwomba, usimwache, bado yeye anadumu kuwa Mungu. Salama ni kuendelea kumtumainia katika mali zako zote, na mwisho kurudisha zaka na sadaka kwa uaminifu. Mwenye kutimiza sharti hili la kumtii Mungu anaweza kudai ahadi ya mibaraka kwa Mungu. Kwa kweli, usianze kudai mibaraka hiyo kabla ya kutimiliza masharti hayo. Msaada wa kuisikia sauti ya Mungu. Hatuwezi kubadilika kama Mungu hajatusaidia. Hatuwezi kumrudishia zaka na sadaka kama Mungu hajatusaidia. Hatuwezi Mungu kufungua milango ya kimahusiano kama hatujafata masharti yafuatayo. Masharti hayo ni ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila mmoja ahakikishe Roho Mtakatifu anaujaza moyo wake.
Katika mali.
Akiujaza moyo wako, utakuwa na uwezo wa kushinda vita. Pastor Johnny, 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 Pastor. Nikasema sasa tufanyeje? Muombe Mungu Johnny arudi. Tukapiga magoti. Nikasema Baba Mungu. Akasema Baba Mungu. Nikasema sasa tulia, niache mimi niombe, tulia, usiniingilie katikati. Nikasema Johnny amemwacha huyu binti, ni mama yake, Mungu ni mama yake, Mungu ni mama yake. Ikabidi nimwache aendelee tu kunirudishia kwa nyuma nyuma. Nikasema Baba, Johnny popote alipo mrejeshe, Johnny arejee, Johnny arejee, Johnny arejee. Nikasema lakini kama sio wake asirudi tena. Akasimama akasema, Pastor, aina gani hiyo ya maombi hiyo? Huyu alijazwa moyoni na Johnny badala ya Roho Mtakatifu. Katika ibada hii, Roho wa Mungu akijaa kwa wingi ndani yetu, wale masio wa kampuni mbalimbali, wale wanaotegemea kwa mapresidenti, mawaziri, wabunge, wale wanaotegemea kufanya international organization, wale wanaotaka kujiajiri, ni watu ambao watajazwa nguvu ya Roho wa Bwana. Roho wa Bwana akiwa ndani yako, utafanya maagizo yake yote, na ukifanya maagizo yake yote, mibaraka inakusubiri katika jina la Yesu. Msaada wa kuisikia sauti ya Bwana. Ya kwanza inaitwa dunamis. Hii ni nguvu ya kutenda miujiza inayopatikana Matendo 1:9. Nanyi mtapokea nguvu, dunamis, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hii sio lazima wote waipate, hutolewa kwa karama maalum kwa kusudi maalum. Namba 2 inaitwa exousia, ni nguvu ya mamlaka inayopatikana Mathayo 28:18. Anasema Nimepewa mamlaka exousia mbinguni na duniani, nanyi kwa mamlaka haya na watuma enendeni. Ili upokee mibaraka ya Bwana, lazima ndani ya moyo wako kuwe na exousia, yaani upewe mamlaka ya kumiliki, mamlaka ya kutawala, mamlaka ya kufanya biashara, mamlaka. Hujawahi kuona yule mama anayepika chapati pale kijijini kwetu, saa 3 zimeisha, na hapo anapika mwingine mwingine pale, lakini wewe uhangaiki nao. Yaani huyu zake ni tamu, ana mamlaka exousia, mamlaka ya biashara. Ili uwe na exousia, mamlaka, lazima uwe mwaminifu. Boom likitoka, rudisha zaka na sadaka. Ukipewa pocket money rudisha, na ukipata chanzo chochote rudisha. Na uwakili si tu sio kurudisha, uwakili wa kuhudhuria ibada, uwakili wa muonekano, uwakili wa namna unavyoongea. Ukiyafanya hayo, exousia itaingia ndani yako, utakuwa na mamlaka ya kutawala na kutiisha katika jina la Yesu. Exousia, pokea exousia, mamlaka. Exousia ni nguvu inayomfanya mtu mwenye Roho Mtakatifu kufanya kazi ya Mungu bila ulegevu. Mfano, kushuhudia, kuimba, kufanya ibada, kufanya kazi yote ya Mungu. Hii nguvu wote wamepewa, ni juu ya mtu binafsi kutumia hii nguvu. Huenda sambamba na mibaraka ya kiuchumi, mibaraka ya kimaisha. Na ndio maana fungu letu inasema ili ubarikiwe mjini na vijijini, lazima uwe na exousia, uwe na mibaraka na nguvu ya kutiisha. Babangu alinipa shamba, ni mkulima mpunga, alinipa shamba. Nikaenda kule Kapunga Usangu, nikasimama katikati ya lile shamba, nikashika udongo, nikaomba. Juzi akawa ananitania anasema, mpunga wako unapendeza kuliko wetu, na amepakana, ni baba mzazi, angekuwa mwingine angenishika uchawi. Unapendeza kuliko wetu na tumepanda siku moja. Nikamwambia hiyo ni power ya exousia, mamlaka kutamka, ardhi zalisha, maana mimi ninatii maagizo ya Bwana na ardhi inasikia. Exousia. Una somo ambalo linakusumbua na unamwambia Mungu, angalia sasa mimi nahudhuria kanisani, mimi Mungu mbona anahudhuria retreat? Mbona tatizo sio kuhudhuria wala kutoa zaka. There's no exousia in your heart. The power, nguvu ya mamlaka. Nguvu nyingine inaitwa iskus. Iskus. Hii ni nguvu ya ufufuo, ndio nguvu atakayotumia Mungu kuwafufua wafu. Kwetu sisi ndio nguvu inayoleta ushindi wa dhambi, inayotuisha kiroho. Kwa jina jingine imeitwa neema maalum inayopatikana kwenye Timotheo. Hii hutufanya tuichukie dhambi na kuishinda dhambi. Yoyote anayeishi dhambini hajapokea nguvu ya iskus. Ili kupata mibaraka kutokana na kumtolea Bwana, ili kupata mibaraka kutokana na kumtolea Bwana, wanaoandika utaandika, tunahitaji kupata akili tatu. Tunahitaji kupata akili tatu ili upate mibaraka. Uwe CEO wa kampuni, uwe mkulima mkubwa, uwe mfanyabiashara mkubwa. Yaani ikitokea kanisa linachangisha mchango wa milioni 600, atokee mshiriki mmoja amtume mtoto mdogo aseme nimetumwa, hii yote nitailipa. Tunahitaji watu watakaofanikiwa.
Na watu wengi wamekuwa waaminifu, mawakili wa kuhudhuria kanisani, mawakili wa vitu mbalimbali, wa matoleo, lakini wanasahau ya kwamba uwakili unaambatana na hivi vitu nilivyovitaja na nitakavyovitaja. Ili upate mibaraka unahitaji akili tatu. Ya kwanza, wanaoandika, akili binafsi. Akili binafsi. Hii ni akili ya kuamua kuweka juhudi na weledi kwa gharama yoyote, huku ukisukumwa na woga na matokeo ya baadaye, aidha chanya au hasi. Mfano, ikiwa mzazi ataamka hakuna chakula nyumbani, atalazimika kwenda kutafuta chakula kwa hofu ya familia kushinda njaa. Ikiwa mtu anataka kupata chombo cha usafiri, atalazimika kufanya kazi kwa nguvu kwa ajili ya raha kupata chombo cha usafiri anachotamani. Wote wamesukumwa na woga uliojengeka akilini. Woga hutusukuma toka mwelekeo chanya au hasi kutupelekea mibaraka. Kama sio woga wa kushindwa mitihani, usingesoma mpaka usiku wa manane. Kama sio woga wa kutembea chini miaka yako yote, usingefanya kazi kwa nguvu ili ununue gari. Mwanafunzi asingetia bidii kwenye kusoma kama hana woga. Kama sio hamasa nzuri ya maisha baada ya masomo, usingeweka jitihada. Ni vigumu mwanafunzi kusoma kwa bidii. Mungu hatafanya kilicho ndani ya uwezo wa mwanadamu. Mungu huanzia pale mwanadamu anapokomea. Wakati wa kumfufua Lazaro, Yesu aliwaambia waondoe jiwe. Hilo lilikuwa ndani ya uwezo wao, hakulifanya, lakini alimwita Lazaro atoke kwa wafu. Hilo lilikuwa haliko ndani ya uwezo wa wanadamu, akamfufua. Kuondoa jiwe mwanadamu angeweza, kumfufua asingeweza. Mungu mwenyewe akafanya kwanza. Mtu anahitaji kutumia akili zake binafsi kutafuta mibaraka na mafanikio, huku akimtumainia Mungu kutumia akili zetu. Liko ndani ya uwezo wa mwanadamu, yasiyowezekana kwa mwanadamu ndipo Mungu anapoingilia kati. Bwana asifiwe. Yule anayewaza mimi sitaolewa, mimi sitaolewa, sahau kuolewa milele. Mungu hawezi kuweka mbaraka wewe kuolewa na wewe akili yako imesema huwezi akili binafsi. Mungu anaanza kufanya kazi na mawazo ya akili binafsi. Usikate tamaa katika maisha yako, usikate tamaa. Na kina dada, msidanganywe kwamba wanawake wengi kuliko wanaume. Isaya alitaka kufikiri kama ninyi, akaambiwa na alikujua kabla mimba yako haijafanyaje, haijatungwa. Mimba yako inapotungwa alijua utaolewa na utamuoa nani. Ndio maana aliruhusu mimba yako idakwe. Wewe ni mshindi kutoka tumboni mwa mama yako. Ninaongea na wasomi hapa. Kama mama yako angemkataa baba yako, ungezaliwa wewe? Ungelikuwepo? Pastor Mwasomola, ungelikuwepo mama angemkataa baba? Usingekuwepo. Angezaliwa mtu mwingine, mama angeolewa huko na baba huko, usingekuwepo. Lakini mama yako baba yako walikubaliana, Mungu alijua utatokea wewe mshindi. Alikujua kabla mimba yako haijatungwa, na ndani ya tumbo ikadakwa tu mbegu yako, akijua wewe utakuwa mshindi. Utawaza kupitia akili yako binafsi mambo makubwa makubwa. Acha kufikiri kinyonge. Unaweza ukawa CEO wa kampuni, unaweza ukabarikiwa ndani ya nchi na nje ya nchi, unaweza ukabarikiwa mashambani, unaweza ukabarikiwa mjini, mambo ambayo wengine hawayawezi wewe ukayaweza, kwa sababu akili yako inawaza ushindi, na akili yako inapowaza ushindi, Mungu anaanzia toka pale unapowaza wewe. Mungu atubariki kupitia Roho yake Mtakatifu. Geuzeni mawazo yenu kuanzia leo, waza mafanikio, waza ushindi katika jina la Yesu. Sikiliza nikupe kisa. Nilipomaliza diploma ya ualimu Korogwe, chuo cha ualimu, maamini mwalimu zaidi ya miaka 10 nilikuwa mwalimu. Nikapangiwa Turiani kule Mtibwa Industry kule shule moja.
Nikakuta walimu tarafa nzima kama sio wilaya nzima zao ni, yani ni baskeli. Wanafunzi wana zile baskeli kubwa, walimu tule tudogo. Na ndio sifa ya mwalimu, hakuna pikipiki wala gari. Mimi nikamwambia Mungu, mshahara wangu 108,000, nataka niwe mwalimu wa kwanza Turiani nzima kumiliki gari. Ninajua tuko live, huenda ananifuatilia, na hii ni ushuhuda ninao hapa. Nitakuwa wa kwanza kumiliki gari, sitanunua baskeli. Nikaanza kutunza hela yangu kidogo kidogo. Na kweli bwana, ingawa gari yenyewe ilikuwa na mgogoro, niliponunua ilitumia siku 5 hapa mpaka Turiani, lakini nilikuwa na gari. Nilinunua Corona kwa 100,000, 1,500,000, na akaniendeshea Pastor Kimbawala toka hapa mpaka Turiani. Tulitumia siku 5. Ukiendesha unamimina maji, ukienda mpaka hapa unamimina maji. Lakini nilipofika nayo nikamwambia niacheni niingie nayo shuleni. Walimu, wanafunzi, Nikaweka historia. Na tangu hapo niliendelea kumiliki magari, kumiliki, kumiliki. Sikushuka tena, nikupanda, nikupanda, nikupanda. Sikiliza nikwambie katika jina lake Yesu, akili binafsi ikiwaza kidogo, Mungu naye ashughuliki na wewe. Ikiwaza makubwa, Mungu anashughulika na wewe. Kina dada, kama mnanisikia, nyosha mkono katika jina Yesu. Waza kuolewa na Mungu atakupa mchumba katika jina la Yesu. Kina kaka mlioko hapa, waza kuwa mkulima wa mpunga, waza kuwa mkulima wa mazao, waza kuwa CEO wa kampuni ya Vodacom. Wakina kaka mnaonisikiliza, sema amina. Acha kujidogodisha. Usiidogodishe akili yako, ila uikubwishe akili yako. Akili ya pili, ya kwanza ilikuwa binafsi, ya pili ilikuwa akili za watu wengine. Akili za watu wengine. Ya kwanza ilikuwa binafsi, ya pili akili za watu wengine. Hakuna aliyewahi kufanikiwa kwa kutumia akili zake peke yake. Mwanafunzi anatakiwa kutumia akili za mwalimu na za genius aliyoko darasani, asione haya kumuuliza, na za library pia, akili za watu wengine. Tukubali, mimi ni mwalimu, kuna gifted na slow learner. Kuna mwingine ukimfundisha anaelewa, mwingine mpaka arudie kusoma. Sasa slow learner, wewe jielewe, mimi ni slow learner, nahitaji gifted. Rafiki yako awe gifted. Yaani unakuta una rafiki ambao ni ma slow learner, ma slow learner, ma slow learner. Kwenye mtihani unaingia na vibuti, maana mmekutana ma slow learner. Slow learner, rafiki yako awe gifted. Ukiona mwenzako anachumbiwa na wachumba 6 7 hadi anajua anashindwa achague yupi, huyo ndio awe rafiki yako. Huyo ni gifted. Kupitia akili yake na wewe utapata. Maana watamuuliza, vipi wewe rafiki yako? Vipi wewe rafiki yako? Wewe ukiona mtu anachumbiwa unaona wivu, unaona gere. Jisogeze kwa watu waliofanikiwa. Huwezi kuendelea bila kutumia akili za watu wengine. Mwanafunzi anafanikiwa kutumia akili za mwalimu, mtoto anafanikiwa kutumia akili za mzazi. Tunafanikiwa kupitia uzoefu wa wengine waliotangulia kuishi na kupata maarifa na uzoefu kuliko tulionao. Tunapoweka uzoefu au maarifa haya mapya katika vitendo, ndipo mibaraka huja. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. Mithali 13:20. Ni kazi kwa pamoja. Ya kwanza, akili yako binafsi. Ya pili, akili ya wenzako. Ya tatu, akili ya Mungu. Na hapa ndipo pana msumari mzito wa nchi 8. Akili ya Mungu. Mibaraka hutoka kwa aliye na akili zaidi ya akili za.
Uzoefu au maarifa haya mapya katika vitendo, ndipo mibaraka huja.
Binadamu.
Akili ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Uzoefu au
Mibaraka ni matokeo ya akili isiyo na kikomo, infinite intelligence, kwa wasiomjua Mungu wa mbinguni. Kwao mibaraka huja kwa kutimiza masharti ya kile mtu anachoamini.
Haya aliye na
Kwa Wakristo, mibaraka ni matokeo ya kumcha Mungu kwa mujibu wa Kumbukumbu 28:1 mpaka 13. Mibaraka ni matokeo ya kutii sauti ya Mungu. Wapagani wengi hutii kwa bidii masharti ya miungu yao, huenda zaidi ya Wakristo. Hii ni wazi, kama mibaraka inatoka kwa Mungu, miungu kadhalika. Basi utii wa Mungu wa muhusika ni sababu tosha inayoleta tofauti. Wakristo tumeamriwa usijitaabishe kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. 23:4 Mithali anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, utajiri mtapewa kama ziada. Kuisikia sauti ya Mungu ndio kutumia akili ya Mungu. Kudai ahadi za Mungu baada ya kutii sauti ya Mungu ndiko kunakoleta mibaraka. Mungu atubariki mchana wa leo, pamoja na akili yako binafsi na akili za wengine. Mungu akusaidie kutumia akili yake. Akili ya Mungu inaletwaje kwako kama ndani yako una ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu? Siku moja nikaitwa kusahisha mitihani ya muda ukifika utagonga. Siku moja nikaitwa nikiwa mwalimu kusahisha mitihani ya kidato cha sita sehemu fulani hapa Dar es Salaam. Sasa tulipoitwa tunafundishwa kuwa smart na punctual. Wale walimu mlioko hapa, ile ni kazi ngumu sana. So pale kila mtu anasahisha swali moja, umewekea swali moja, mmezunguka kwenye meza na kuna watu wa namna mbalimbali kwenye hivyo vyumba wakiwatazama. Na sasa saa 12 kamili mnaingia chumba cha kusahisha. Mimi nikawa nakuwa wa kwanza. Alafu tukitoka pale saa 3 kunywa chai, kuingia na kuwa wa kwanza. Tunatoka saa 6 kwa chakula, kuingia na kuwa wa kwanza. Saa 8 pia pana mapumziko ya kwenda kuoga, kuingia na kuwa wa kwanza. Na hadi ile saa 4 usiku sitegei na kuwa wa kwanza. Hiyo namba moja. Namba mbili, nilikuwa smart. Nataka niwaambie Waadventista, utakuwa ukiwa smart utapata kazi. Ukiwa lafu sahau kazi. Yaani nivae kama hivi trafiki anisimamishe, aje hapa. Nimekuwa na rafiki yangu Pastor Mdambi mara nyingi wanaishia tu kusema nenda, hata bila kujitambulisha. Sasa ilipofika Ijumaa wa Sabato 50 tukaenda kwa msimamizi Mama Ngalichako, tukamwambia hatutasaisha siku ya Sabato Ijumaa. Wakasema Sabato si kesho? Tukamwambia tangu jua linapozama ni Sabato, hatutasaisha hata nusu saa. Baadaye akasema nitawaruhusu kesho muende kanisani saa 8 mrudi muingie kupiga mzigo, na Ijumaa mpige mzigo mpaka saa 4, alafu nawalipa full package. Lakini ukianza kugoma kuanzia Ijumaa sitakupa era ya siku nzima, na ukifanya hivyo majuma mawili tunakuondoa kituoni. Wasabato wenzangu waliposikia kwamba wanaruhusiwa kwenda kanisani asubuhi mpaka saa 8 waingie kufanya kazi, wakakubali hiyo ofa, tukabaki wawili tu. Na tulipobaki wawili tu, yule mama akasema ninyi hamtaingia Ijumaa mpaka Jumamosi jioni na nitawapa full package. Na kurudi hawawezi. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, nilipotoka kwenye kituo cha kusaisha mitihani nikiwa na miaka 26, nikapokea barua ya kuwa afisa elimu wilaya ya Bagamoyo. Wala sikuomba ile nafasi, sikuomba. Waliangalia muonekano wako kwanza.